Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Waandaji wa tuzo za African Entertainment Awards USA wametangaza orodha ya watu mbalimbali, mastaa mbalimbali ambao watachuana katika vipengele mbalimbali vya tuzo hizo ambazo zinatarajiwa kutolewa mapema mwaka 2022. Kutoka Tanzania as usual tunawakilishwa na wasanii mbalimbali pamoja na video directors, lakini pia wapo music producers na watu wengine kibao kama watangazaji pia wapo humo ndani katika orodha ya watu ambao wametajwa katika tuzo hizo kubwa za African Entertainment Awards USA. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, and of course tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Of course tupo mwishoni mwa mwaka 2021 na waandaji wa tuzo mbalimbali wamekuwa wakitaja orodha ya majina ambayo watawania katika tuzo husika, na sasa hivi ni zamu ya African Entertainment Awards USA, aka wanaita kwamba AEAUSA 2021 wametangaza orodha ya wasanii ambao watachuana katika vipengele mbalimbali, na katika orodha hiyo yupo Diamond Platnumz, yuko Mac Voice, yuko Harmonize, yuko Nandy na wengine kibao. So kupitia E-Trend ya Rick Media nipo hapa kukusanua orodha ya mastaa ambao wametajwa katika vipengele ambavyo mastaa mbalimbali wapo kutoka Tanzania. And kwa orodha ambayo imetajwa kwenye kipengele cha Best Male Artist, hapa kwa Tanzania tunawakilishwa na Diamond Platnumz, lakini pia katika kipengele hiki Diamond Platnumz atachuana na Focalistic kutoka nchini Afrika Kusini, Wizkid kutoka Nigeria, Shatta Wale, lakini pia Stonebwoy, Davido, Burna Boy, Nodo, Mosi pamoja na Games. Kwenye kipengele cha Best Female Artist hichi hapa kuna Tems, kuna Yemi Alade, kuna Tiwa Savage, kuna Nandy, kuna Simi, kuna Teni, kuna Niniola, kuna Busiswa, kuna Zuchu, kuna Sherin. Melewa kipengele fulani kizito sana. Nandy pamoja na Zuchu wanatuwakilisha katika kipengele hiki ambacho watachuana na hawa manguli ambao kiuhalisia kabisa bana wanafanya poa sana kwa sasa. Ukimzungumzia mtu kama Tiwa Savage, mtu kama Tems, Simi amekuwa na mwaka mzuri sana kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi. Tems pia yupo, Teni pia yupo ndani. So ni kipengele fulani kigumu sana, lakini tunaamini kabisa Zuchu au Nandy wanaweza kukirudisha au wakarudisha tuzo hii nchini Tanzania. Lakini pia kwenye kipengele cha Best Hip Hop Rap Artist tuko na AQ, Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya, Elo, lakini pia tuko na KOC, tuko na Ice Prince, tuko na Nasty C, tuko na Kao Denero, tuko na Sarkodie, tuko na Vector, tuko na Rosa Ree. Yeah, Rosa Ree naye amekuwa na mwaka mzuri sana, amekuwa akitajwa katika tuzo mbalimbali ambazo zinatolewa barani Afrika na jina lake sasa limetokea katika tuzo hizi za AEAUSA aka African Entertainment Awards USA. Kwenye kipengele cha Best Duo or Group tupo na Sauti Sol kutoka nchini Kenya, tuko na Best Life Music, tuko na Weusi, tuko na B2C, tuko na Navy Kenzo, R2Bees, Tufan, Kalema, Dope Nation pamoja na Mobas. Hapa bwana Tanzania tumeweza kuingiza makundi mawili, Weusi pamoja na Vikenzo. Nani ataondoka na hii tuzo? Let's keep waiting. Lakini pia namba 5 tuko na best collaboration hapa. Kuna Wizkid, Essence akiwa amshirikisha Tems, Olamide akiwa amshirikisha Omah Lay, ngoma inaitwa Infinite. Ngoma nyingine inaitwa DJ Abax X Soking, ngoma inaitwa It Ain't Me ama Piano Remix featuring Innocent Boti. Lakini pia Focalistic featuring Davido K Star, ngoma inaitwa hivyo, ukiwa ameshirikisha pia na Virgo Deep. Ngoma nyingine ni Tiwa Savage, Somebody's Son featuring Brand, DJ Yosef, ngoma yake inaitwa Manamba Kante. Yeah, of course ndo ngoma ambayo imeweza kuingia katika best collaboration hapa. Lakini pia Wizkid Ginger Me featuring Burna Boy imeweza kuingia katika kipengele hiki. Diamond Platnumz yupo hapa pia akiwa na Koffi Olomide kupitia ngoma yao inaitwa Wa. So Diamond kwa mara nyingine tena kipengele cha pili anayewakilisha Tanzania. Best music video tuko na Yadiko, of course ngoma yake inaitwa The Calling. Tuko na Tuko na Diamond Platnumz hapa, kuna Koffi Olomide wa, tuko na Wizkid Essence akiwa amshirikisha Tems, Manamba Kante, ngoma inaitwa Wasai Wasai, Rayvanny featuring Zuchu number 1. Hapa Rayvanny anatokea kwa mara ya kwanza, lakini pia jina la Zuchu linatokea pia hapa. Ali Kiba featuring Rude Boy Salute. Lakini pia tuko na Skill Bang, ngoma inaitwa Crocodile Teeth, Maya Kun Back in Office pamoja na Flavor, akiwa na Bena pamoja na Fally Ipupa na Diamond Platnumz. Ngoma inaitwa Bena by the way, so Diamond ametajwa hapo pia. Kwenye kipengele cha saba ambacho ni Artist of the Year, tuko na Sherin, tuko na Wizkid, tuko na David, tuko na Diamond Platnumz, tuko na Focalistic, tuko na Burna Boy, tuko na Tems, tuko na Dadju, tuko na Yemi Alade, tuko na Tiwa Savage. Kipengele namba 8 ni Best Dancer or Group, tuko na Afro by Sarah, GGB Dance Crew, tuko na Seira Chips, tuko na Fasin, tuko na Poco Lee, tuko na Afro Phoenix, tuko na Bad Casey, tuko na Angel Nyigu kutoka Tanzania. Yes, Angel Nyigu naye amekuwa na mwaka mzuri sana 2021 kwa sababu kuna tuzo pia zingine ameshatajwa huko, tuzo za Afrima ametajwa huko pia kama best dancer. Lakini kwenye kipengele cha 9 ambacho ni best DJ, tuko na DJ Neptune, tuko na DJ Kupi, tuko na DJ D Omi kutoka Clouds FM Tanzania. Tuko na DJ Spino, tuko na DJ Jose kutoka Tanzania pia, tuko na DJ Tunes, tuko na DJ Kawiz, tuko na DJ Black Coffee, tuko na DJ Yosef, tuko na DJ Mo Green. Kipengele cha 10 Best Francophone Male Artist Group, tuko na MHD, tuko na Nodo, Mr Leo Ging, Sidia, Diabe. Vipengele vingine watu waache tu kidogo bana, vituhusu. Kipengele cha best, kipengele cha tuangalie vipengele ambavyo Watanzania tuko pia. Kipengele cha Best New Artist tuko na Tafari, tuko na Lia, tuko na Mac Voice kutoka Next Level Music. Hii imekuwa ni hatua nzuri sana kwa Mac Voice kwa sababu ni mwezi mmoja na wiki kadhaa zimepita toka tambulisho kama msanii mpya chini ya lebo ya Rayvanny inayokwenda kwa jina la Next Level Music, and this time around ametajwa katika tuzo hizi za AEAUSA kwenye kipengele cha Best New Artist. Lakini pia tuko na Omah Lay ametajwa hapa, Ayra Starr ametajwa hapa, kuna Gucci pia ametajwa. So ni kipengele fulani kigumu sana kwa sababu tukimzungumzia Omah Lay ni kati ya mastaa ambao wametoka hivi karibuni na wanafanya vizuri sana. Tumeona ameenda kutumbuiza katika nchi mbalimbali za Ulaya. So still Omah Lay ana nafasi kake hapa. Kipengele kigumu sana hichi. Kwenye kipengele cha Song of the Year tuko na Wizkid Essence featuring Tems. Obvious tunafahamu Essence ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa ulimwenguni kote. Usipo mention Wizkid katika tuzo zako kwa sasa, basi utakuwa na tatizo. Lakini pia Focalistic pia ametajwa kwenye kipengele hiki. Tiwa Savage featuring Brand, Somebody's Son imetajwa pia hapo kwenye wimbo bora wa mwaka. Mary Queen of Sheba, Fireboy, Diamond Platnumz ametajwa hapa akiwa na Koffi Olomide kupitia ngoma yake inaitwa kwa jina la Wa. Rayvanny ametajwa pia hapa. Rema ngoma inaitwa Bounce ametajwa pia hapa. Kipengele cha Best Album of the Year tuko na Mbosso Definition of Love, tuko na Olamide inaitwa UY Scoot, Rayvanny Sound from Africa, Kili the Golden Boy Album, Yemi Alade Impress, John Driller Before We Fall Asleep, Wizkid Made in Lagos, Jah Faiza kupitia Gwara, Mr Leo Leon of Africa, MHD Mansa. Umeelewa? Hicho ndio kipengele ambacho ametajwa hapo. Best Upcoming Local Artist Nikita Shamebo, Mimi Mars ametajwa pia hapa, Halima Ba, wengi wengi wametajwa hapa pia. Harmony pia yuko hapa, sio Harmony ni nani sasa? Best Male Artist Central West Africa, Davido, Olamide, Naira Marley, Dadju, Fally Ipupa, Stonebwoy, So Bag, Wizkid, Mr Leo, Burna Boy. Best Female Artist Central West Africa tuko na Manamba Kante, Vivian Chidi, Jose, Yemi Alade, Temi, Tiwa Savage, Tems, Simi, Jiki pamoja na Niniora. Umeelewa? Kipengele cha Best Male Artist East and South Northern Africa tuko na Small X, Rayvanny, Harmonize, tuko na Eddie Kenzo, Focalistic, Alikiba, Jeffrey Zah, Nod. Sasa nimeshangaa kwa nini Best Male Artist kwa upande wa East Africa jina la Diamond Platnumz pia hapa alipo. So sijui wameamua kumweka wapi, lakini Diamond yupo kwenye kipengele kingine pia cha msanii bora wa Afrika. So pengine kuna kitu ambacho wamekizingatia wao waandaji wa tuzo hizi. Lakini pia nikija kwenye Producer of the Year, tuko na Saz, tuko na Master G, Mastercraft, Lizer Classic, Legendary Beats, Shizi yupo hapo pia kwenye kipengele hiko. Kwenye kipengele cha Media Personalities, baba mzazi Lil Ommy, tuko na Jocelyn Dumas, Adam Mchomvu, Nancy Esemi, Eric Omondi. Yes, sound ametaja kipengele hicho. Lakini pia kwenye Kipengele cha Video Director of the Year tuko na Clarence Peters, Director K, Danny Twitch, TG Omari, Dats. Tuko na Director Kenny yuko hapa, Meja Labi yuko hapa pia kama director mkali sana ambaye ametajwa katika tuzo hizi. Kwenye Best Digital News Platform tuko na Instablog, Niger, Paz T, Bongo 5, Linda Ikeji, Tunde Idnat na wengine wengine wapo kibao hapa. So nimekutajia tu vipengele ambavyo Watanzania tuko sana hapo. Vipengele viko vingi sana. Kuna vipengele 20 na vipengele vingapi? Vipengele 31 katika tuzo hizi za AEAUSA 2021 ambazo zitatolewa mwanzoni kabisa mwa mwaka 2022. Hii ni Rick Media, you can drop your comment hapa chini kuhusiana na nomination hizi za tuzo hizi ambazo zimekuwa zikifuatiliwa pia barani Afrika. Bye bye.